Allahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake na sahaba zake wote. Ndugu zanguni, kwanza kabisa nikiwa kama mudiri wa Zaharau Islamic Center Dodoma, ninawaalika Waislamu wote wa Tanzania pamoja na mkoa wetu wa Dodoma wote kuhudhuria katika sherehe za kielimu zinazojulikana kama Zaharau Day. Zaharau Day hapa Dodoma takriban sasa hivi ni maadhimisho ya mwaka wa 5. Kwa hiyo tunaombeni muhudhurie wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya kuja kuhudhuria katika maadhimisho ya kielimu. Maadhimisho haya yataanza tarehe 25 siku ya Alhamisi inshallah mwezi wa 6, tarehe 25 mwezi wa 6 inshallah siku ya Alhamisi yataanza kwa maadhimisho ya kwanza ya kielimu ya watoto wanaosoma madrasa hapa. Watoto wanaosoma madrasa wote, kila mtu ataonyesha kiwango chake cha elimu alichosoma kuanzia alipoanza mpaka alipofikia. Kwa hiyo sherehe zetu zitaanza tarehe 25 inshallah. Tarehe 26 inshallah siku ya Ijumaa kutakuwa na ndio dua ya ufunguzi kubwa ambayo itakuwa ni siku ya Yom Ashura. Siku ya Ashura inajulikana ni siku kubwa na ni siku adhimu. Kwa hiyo siku hiyo ndio tutaanza ufunguzi wa shughuli zetu hapa inshallah ya sherehe hizo. Dua itaanza kuanzia kwenye saa 3 asubuhi inshallah mpaka kwenye saa 5 itakuwa imekwisha. Na usiku wake itakuwa ndio samai. Samai ya aina yake ambayo kwamba ndugu yangu Muislamu na sio kwa Muislamu utakuwa ukikosa, kwa sababu kutakuwa kuna faida nyingi katika samaa, kutakuwa kuna mawaidha ya vijana wa kiume na mawaidha ya mashekhe mbalimbali watakaohudhuria katika samaa. Na siku ya Jumamosi ambayo ndio itakuwa kilele chake, ambayo ni siku ya tarehe 27 kuanzia asubuhi saa 4 kutakuwa ndio hauli kubwa ya muasisi wa chuo hiki cha Zaharau Dodoma ambaye ni Sheikh Abasi Abdurabi. Itaanza kwenye saa 4 kamili mpaka saa 7. Saa 7 itakapofika basi itakuwa imekamilika hauli na wageni wote na waaliko wote kupata karamu ya chakula. Na kuanzia saa 10 kamili siku hiyo hiyo ya Jumamosi tarehe 27 kutakuwa na zafa kubwa, zafa ambayo itaanzia Masjid Rahman barabara ya 8 au kwa jina lingine msikiti wa Rangi. Zafa hiyo itaanzia pale ikiongozwa na mazafa wote na wageni waaliko wote watakaotoka sehemu mbalimbali kuja mpaka hapa Area A ambapo kwamba ndipo kwenye shughuli. Na tukapokuwa zafa imeingia Area A, basi kutakuwa na gwaride kubwa ya kwa ajili ya shughuli hiyo, na kutakuwa na wageni rasmi kukagua gwaride hiyo. Na itakapofika saa 2 kamili baada ya salatu isha, ndio kitakuwa kelele kubwa, hadhara kubwa ambayo kwamba itahudhuriwa na wageni mbalimbali waalikwa, na hasa hasa tunatarajia mudiri kutoka Zaharau Tanga atakuwa ndio mgeni rasmi ambaye kwamba ndio atahudhuria katika shughuli hii kubwa. Na itakapofika saa 5 kamili inshallah au saa 6, basi shughuli hizo zitafungwa, ndio itakuwa mwisho wa shughuli yetu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.